Hatuwezi kuwapa pointi tatu kama hajamkaba Mpanzu. Hajamkaba Mpanzu. Mpaka mkabe Mpanzu pointi tatu zipo. Sasa kitu vya bure. Karibuni ile tu sisi tunakaribisha, si mechi ipo tutacheza. Sijui wenyewe sio wakaona wajazi tunapata pointi tatu.
Kizinga mpaka
Hatuchezi.
ya mchezo.
Ya, hatuchezi kwa sababu si walitukimbia. Wao walitukimbia. Tarehe 8 mchezo umepangwa kisheria na kikanuni, lakini wao hawajatokea. Kwa nini hawakutokea? Sababu walizozisema hazina maana wala hazina mshiko. Kwa hiyo moja kwa moja ni wazi kabisa wao walitukimbia.
Kimbia.
Walitukimbia na ndio maana tunasema kwamba hatuchezi. Umeelewa? Na msisitizo unaendelea. Ndio maana unaona sasa hivi sisi tupo tu. Watupangia michezo mingine. Alafu watajua wao kule mwisho wa ligi watalimaliza vipi. Lakini ili ujue kwamba sisi hatuchezi, ndio maana tukuta tuko sehemu zetu tofauti tofauti. Kama hivi mimi hapa niko Mwenge kwa Francis Mitumba. Mwenge.
Kuja kufanya nini tena?
Oya, hey. Njoo mwanangu nigee hapo nani hapo? Nigee unyama mmoja hapo. Nigee unyama mmoja hapo. Nigee unyama. Hatari. Ndio mjui kwamba sisi hatuchezi kwa mama wake. Leta unyama hapo. Hatuchezi. Wao walitukimbia na sababu za kutukimbia wanazijua wao. Sasa sisi tuko hapa kwa Francis, tuna kamata zetu viwalo vya hapa. Muona vitu hivi hapa. Muona unyama huu hapa.
Unataka kuniambia kwamba umekuja kununua kabisa nguo za kuendelea kupiga nazo rada bila kuingia uwanjani?
Yaani umeona hii t-shirt? Yaani si imeandikwa hatuchezi. Na itinga na ukali huu hapa, huu hapa. Amenigia mwanangu Francis Mitumba. All the way from Mwenge hapa. Na kawaambia na watu wengine, mashabiki wa Simba wote waliokimbia game wanatakiwa waje hapa Mwenge wapate nguo. Wapendeze. Waje wapendeze hapa.
Mechi haichezwi.
Kwa sababu mechi haichezwi. Wewe unategemea sisi tutacheza? Yanga taifa kubwa brother. Sisi hatuchezi, tunapoambia hatuchezi hatuchezi. Wewe hujasikia hatuchezi hatuchezi hatuchezi, hii hapa sisi hatuchezi.
Lakini jibu bado halijatoka kwamba mtacheza mchezo.
Nani atoe?
Jibu bado halijatolewa.
Hilo jibu analitoa nani? Sisi ngoja nikwambie kitu kimoja.
Ngozi.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Simba si walisema hawataki kuingiza timu uwanjani. Aliyewakubalia ni nani? Bodi ya ligi walikubali kwamba Simba wasiingize timu, si ndio? Sasa kama wao walikubali na sisi ni zamu yetu, tunasema hatuchezi.
Lakini nyinyi mnasema mashabiki, viongozi bado hawajatoa tamko.
Viongozi watoe tamko, wasitoe tamko, otherwise tumewaambia kitu pekee ambacho kinaweza kidogo viongozi wetu wakasikiliza wakawaelewa japo kidogo ni Mguto aondoke na Steve Kasongo. Hawa wakiondoka basi kidogo at least tunaweza tukafanya kitu tukacheza. Kwa sababu sisi hatumuogope Simba, tunamuogopa kwa lipi? Simba sisi tunamshona kila wakati. Mara ya 4 mfululizo uogope?
Kwa viongozi wa bodi ya ligi baadhi wakiondoka ndio mambo ya mtoko mtoko kuja kuchukua vijinzi hapa itaisha.
Francis, tunakuja hapa tunachukua vitu. Yaani sisi tunakuja hapa tunachukua vitu, sio umenielewa? Hapo mambo yanakuwa safi.
Viongozi wakiondoka ruti itaisha, itaendelea.
Kwa mwanetu hapa tunakuja. Wakifanyaje?
Wakiondoka
Wakiona kinapigwa. Kinapigwa na kinapigwa kwa kishindo. Na mimi nakwambia kabisa ukweli. Tukishakipiga, umenielewa? Tukishakipiga basi mwisho wa siku wana Yanga wote sisi tunakuja kwa Francis Mitumba hapa Mwenge, tunakuja kukamata nguo zetu. Umeelewa? Kwa hiyo wao wanatakiwa wajue kwamba wao kutukimbia sisi sio issue. Sababu kuna CRDB Federation. Wanafanyaje sasa? Watukimbie na huku sasa. CRDB Federation mtukimbie sasa na huku kama mnaweza.
pia itakuwa ni ngumu.
Ni ngumu.
Hamna kipengele
Kama nchi nenda Zanzibar, hata huko Zanzibar tunaweza tukakukuta tu huko. Kama unaweza nenda Kongo, Rwanda, nenda kajichimbie huko. Lakini sisi hapa sisi tunakushona tu. Sisi tunawashona tu kwa sababu ni wanyonge wetu.
yote.
Kivyo vyote sisi tunawashona. Wanatukimbilia wapi? Wao wanatukwepea wapi?
Umeamua.
Ndio nakwambia. Kwa hiyo wao wanatakiwa wakae kwa kutulia. Waliko tukimbia sisi ni kwa sababu tumewafunga mara 4 mfululizo. Mara 4 mfululizo unachapika brother. Sasa unakimbia wapi? Uoga tu. Mbona wakina National huko wanamfunga mtu mara 4 mara 5 na maisha yanaendelea. Bayern Munich anampiga mtu yani anampiga mtu yani kila wakati kila wakati na ni bingwa miaka yote. Lakini watu wanaingiza timu uwanjani, wewe mtoto wa kiume unashindwa kuingiza timu uwanjani. Sasa kuna nini tena?
Wanasema jambo kubwa ambalo mliweza kufanya swala la kuweza kuwazuia pale uwanjani ndio limefanya wao kukimbia. Na pia imeonyesha kwamba nyinyi ni waoga mpaka mmeamua kuwazuia uwanjani wasifanye mazoezi.
Jambo gani wanasema?
Nyinyi mmewazuia, ina maana nyinyi mnawaogopa
Ni kutokuwa na uelewa. Wale wamezuiliwa na meneja wa uwanja kwa sababu hawajatoa taarifa. Ungetoa taarifa kwamba unakwenda uwanjani, na nikwambie kitu kimoja, Simba walikuwa wanajua kinachoendelea kutokea ni nini. Simba wameponzwa na kamati yao ya ufundi. Kamati ya ufundi ya Simba ndio imewaponza. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa hawana mpango wa kupeleka timu mazoezini kwenye kutumia ule uwanja. Walikuwa hawana mpango huo. Lakini nini kilivota? Wale wazee wao ndio waliwashauri kwamba bwana, hii ngoma ishakuwa ngumu. Kitu tunachotakiwa kukifanya ni kitu hichi.
Twende tukaforce tuingie mule ndani, tupeleke mbuzi, tupeleke na wazee, twende tukalevel scoreboard. Lakini wanafika pale wanazuiliwa. Lakini kama wangekuwa wametoa taarifa kabla, hata hayo yote asingekuwa yametokea. Kwa hiyo kwa walichokifanya wao, wameponzwa na wale wazee na kamati ya ufundi. Sasa Yanga hii unaikwepea wapi?
Sasa
Wewe kwa timu yao ile sisi tulikuwa tunawashona saba ujue kwanza. Kwa namna yoyote wanavyokuja ndio wanavyochinjwa hivyo hivyo.
Wao wamekimbia na nyinyi pia mmeamua kukimbia.
Wamekimbia, acha wakimbie. Kwa hiyo wamekimbia, wamewaponza bodi ya ligi, wamekimbia wamewaponza TFF. Kwa sababu Simba ndio timu pekee ambayo ilifanya hivyo tena 2021. Wakatengeneza mchongo, mechi kaahirishwa. Sasa sisi sio wajinga, kila wakati unatuahirishia mechi, unatuletea busara. Busara anacheza namba ngapi? Hatuwezi kukubaliana na hivyo vitu. Hatuwezi kukubaliana na hivyo vitu hata kidogo.
Hivi nyie kugoma kuingia kwenye mechi hiyo haionyeshi ishara ya kuwaogopa watani wenu?
Sisi hatuwaogopi, tunaogopa kwa lipi? Hao wabovu tu. Si umeelewa? Sisi sio kuwaogopa. Hao kwetu ni wabovu. Tumepiga mara ngapi? Eti tumepiga mara 4 mfululizo. Kama tumefunga mara 4 mfululizo, tunawaogopa na lipi? Tunaogopa na lipi? Siona hapo. Mbona wanavyokuja kwa Francis hao? Safi sana mwanangu. Chukua nguo hapo. Chukueni. Tunaona na makolo wamekuja. Hey, wapo wengi. Njoo. Njoo mwingine huyo hapa.
Kuungana.
Wapo wengi mimi nakwambia hawa wote. Kwa Francis.
Unaungana na Kizinga?
Tumba Mwenge.
Mwenge hapa mitumba wote wamekuja kuchukua vitu.
Magauni wanachukua hapa.
Hey, tumeona? Baada ya kukimbia wameamua wote wananchi. Tunaona wananchi wanavyosogea. Hey, mwananchi.
Unamuunga mkono kabisa na kumpa hadi kinaniliu kwa sababu tu asicheze.
Kisha mwananchi akachukue. Bana wewe tunakuchukulia suruali tatu humo kwa Francis.
Mimi simungi mkono. Simungi mkono. Hamna.
Hadi.
Wakitaka pointi 3 mpaka wamkabe Mpanzu ndio atapewa. Kama hujamkaba Mpanzu, huwezi kupokea pointi 3.
Na vile vibabu.
Kama hujamkaba Mpanzu, huwezi kupokea pointi 3. Mpaka wamkabe Mpanzu ndipo apokee pointi 3. Hamna pointi za bure, wacheze mpira. Walete timu. Sisi tunawasubiri. Sisi tunawasubiri walete timu. Ushaelewa ndugu yangu? Walete timu na tunakaribisha wateja waje kwa Francis Mitumba Mwenge wachague magauni, jinsi, flare, cargo kwa ajili ya Idi. Francis Mitumba Mwenge ukifika tu hapa kwa Francis Mitumba Mwenge, piga namba zake za simu, anapatikanika hapa. Kuna magauni pale unaona, kuna majinsi, kuna cargo, kuna flare.
Kuna vitu vingi
Vingi hadi blouse zipo anauza Francis Mitumba Mwenge. Ndio habari ya mjini. Ndio top in Dar es Salaam Mwenge Francis Mitumba.
hii tuseme kwamba maana tumeona Kizinga akaja na t-shirt yake ya kusema kwamba hatuchezi na jinsi tayari mshampatia kijinsi. Hii inaonyesha kwamba unamuunga mkono kwamba asicheze mechi, azidi kutulia mtaani, azidi kudunda dunda.
Mimi naona kama atapatapa tu. Mechi ipo na mechi itachezwa na timu italeta. Mechi ipo. Ndio yangu mimi ile ile tu. Hatuwezi kuwapa pointi 3 kama hajamkaba Mpanzu. Hajamkaba Mpanzu. Paka mkabe Mpanzu pointi 3 zipo. Sasa kitu vya bure. Karibuni ile ile tu, sisi tunakaribisha, si mechi ipo tutacheza. Sijui wenyewe, sio wakiona wajaji tutapata pointi 3.
Kizinga mpaka mumkabe Mpanzu.
Sasa amesema mechi ipo watacheza. Tunataka kujua kitu kimoja kutoka kwa mashabiki wa Simba. Mashabiki wa Simba kuna vitu pengine wanaweza wakawa hawajui. Wanatakiwa waulize viongozi wao. Je, wako tayari? Kwa sababu moja kati ya watu ambao nimewasikia wanasema ni pamoja na Dazu, CEO wa klabu ya Simba. Amesema mechi ipo, wanatamba nayo na wanayo, si ndio? Tunachowauliza sisi, watuambie tayari mmetekelezewa haja zenu na bodi ya ligi, shida zenu wamewafanyia? Kwa sababu nyinyi ndio mliokuwa wa kwanza kusema hatupeleki timu uwanjani. Sasa sababu ya kusema hatupeleki timu uwanjani ni kuwa na madai. Je, madai yenu yamekamilika? Umeelewa? Kama tayari madai yao yamekamilika, watuambie. Ili sasa na sisi tujue tunafanyaje. Tuandae ulinzi wa kutosha, mbwa kama zote. Hakuna mtu wa kutoka pale.
Alafu alichokisema hapa shabiki wa Simba alisema kwamba kasema sasa ndio nilichokuuliza kwamba mpaka mumkabe Mpanzu, lakini sasa mjadala mkubwa unasemekana kwamba mnamuogopa Mpanzu ndio mmeshindwa kupeleka timu.
Mpanzu yeye nani sasa? Mpaka mimi nimuogope Mpanzu nani? Ha? Mpanzu hana kitu chochote kwetu sisi. Tumekutana na wachezaji miamba kweli. Kuna mpinzani. Wewe unamjua Kipre Cheche? Kipre Cheche unamjua? Kipre Cheche unamfahamu? Alikuwa anachezea Azam. Kipre Cheche akikutoka bega moja tu umeumia. Unamjua? Kipre Junior. Wachezaji hatari kuliko hata huyo Mpanzu. Eh? Ambao kile Kipre si umeelewa? Watu hatari kuliko hata unavyofikiria wewe. Oya ni hapa humu tu.
Mambo ya vijinzi.
Mambo ya vijinsi, umeona mwenyewe. Hii inapiga kama kipepe kale hii. Umeona? Kipepe kale. Unajua ile wewe kipepe
Hebu waambie tena.
Umekuja kufanya nini? Na nia yako ni nini ya kuja hapa?
Mimi nimewaambia hatuchezi, ndio maana unaona t-shirt hii hatuchezi. Na ili mjue kwamba hatuchezi na hatufanyi kitu chochote, ndio maana tuko kwa Francis Mitumba hapa Mwenge.
Kuja kufanya?
Tumekuja kuchukua viwalo. Hii hapa hii kitu kama ya Pepe Kalle hii, umeona? Hii kwa inapatikana. Muona unyama huu hapa? Muona unyama huu? Yanga Afrika, Yanga Afrika wa mataifa, mabingwa wa Tanzania na Afrika Mashariki na Kati.
Mmekaa nyumbani mnaangalia TV, hamuendi kwenye mechi.
Ai!
Na kijinzi chako.
Tunaangalia angalia vitu, nipo kwenye huu ukali huu. Ah, hatari wewe.
Nani?
Ukali huo kutoka kwa Francis Mitumba Mwenge hapa. Weka hapo tulia. Na mimi nakwambia mimi si ndo kapteni wa mashabiki. Mashabiki wote nawaleta hapa Mwenge. Makolo wale tunawaleta wote hapa.
Bwana tucheze, jioni mchukue nguo hapa.
Wale wote ambao wanasema sijui wao kina Kizinga, Mandala mwenyewe namleta hapa Mandala. Mchome mapovu. Mdogo wangu yule pale anakuja hapa, Mchome mapovu anakuja hapa, atachukua nguo hapa, namnunulia simu, hatoi hela hata mia hatoi. Natoa mimi mfukoni. Kapteni, wote nawanunulia watavaa Mandala wa Simba, Uchebe wa Simba, sijui nani Uchebe wa Yanga, Mzalamu, Kisugu, wale wote wale wenye roho nzito nzito, wote wanakuja hapa wanapata nguo zao. Unaona watu wanavyojikamatia nguo hapa. Waambie ndugu zako waje wachukue. Unaona ukali huu hapa? Safi. Unaona vitu hivi hapa? Unaona mambo anavyojikamatia nguo hapa? Sasa Kolo njoo vae.
Bwana tumalize na hapo bwana.
Kwa ndio hivyo.
Kumaliza chochote?
Acha kumaliza ni kitu kimoja. Mashabiki kuweni na amani, viongozi wetu wapo, wana nguvu ya kutosha. Msimamo wao na sisi ni yule yule, hatuchezi mpaka watu wawili waondoke, Almas Kasongo bana na Mguto, na licha hatua ya kuwa na Mguto, kama wasipoondoka wao tupewe pointi 3. Na tunachowaambia tu kwamba kwa taarifa nilizozipata, kwa namna ambavyo sheria zimenifikia kutoka mbele huko, kwamba tukienda kasi moja kwa moja mmeisha. Pointi 3 tunachukua na makolo mnashuka daraja, mnakwenda huku chini huko kwa watoto wenzenu wakina Mbeya City, Stand United huko, mkafanya fanye fujo kwenye viwanja visivyokuwa na majani. Huko huko ndo mnashuka.